Kuna jambo ambalo nataka niliseme. Swala la unyanyasaji wa kijinsia limeendelea kukithiri katika taifa letu, na jambo hili ni salamu kutoka kwa Mama Samia. Anasema tuhakikishe watoto wetu tunawalinda, wa kike na wa kiume, tuwatunze. Kina baba na kina mama, tutunze watoto wetu. Leo hii unaweza ukamwachia mtoto wa kiume, ukamwacha, mara anaenda kulala kwa mjomba, mara analala kwa kaka mkubwa. Umri utakapofika mtoto haondoki nyumbani. Unajiuliza kwa nini huyu haoi? Walishamharibu siku nyingi. Lazima tuseme maneno magumu ili muelewe, muende mkatekeleze. Tuwatunze watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike.
Kazi za ujenzi wa usambazaji umeme zinaendelea kutekelezwa kwa maeneo yasiyo na huduma hiyo. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji 128 havina umeme, ama miradi kupitia REA namba 2 raundi ya pili, miradi miwili inaendelea kutekelezwa utakaohudumia Ikungi na Singida DC ambao unagharimu bilioni 31 milioni 900 laki 628 900.6. Na mradi mwingine unahudumia maeneo ya Iramba, Itigi, Manyoni, Mkalama unaogharimu bilioni 28. Lengo la mkoa ni kuhakikisha kama ilivyo kwenye ilani, kabla ifikapo 2025 vijiji vyote 441 vitakuwa na huduma ya umeme mkoani Singida.
Jambo la bei kwa kweli, hata bungeni sisi bado tunaichallenge serikali. Kuna bei ambazo kweli zimepanda kutokana na factors zilizopo za kidunia, lakini pia kuna bei ambazo zinatokana na wafanyabiashara kuchukua advantage ya kutaka kupata faida kubwa. Hilo tunalisema bungeni. Kwa mfano, kama tuna stoku ya mchele ilivunwa mwaka jana mwezi wa saba, wa sita, ikahifadhiwa kwa mtu alinunua kwa 2500, kwa nini mkulima saizi auziwe mchele 3800? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wabunge tutaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, hapa kazeni buti, wafanyabiashara wanataka wapate faida kubwa, lakini kwa kiwango kikubwa serikali ya Mama Samia imejitahidi sana kucontrol inflation. Tumeendelea kuitaka serikali ije na majibu mbadala ya kuhakikisha kwamba bei zinashuka ili tuweze kuwaletea wananchi wetu unafuu wa maisha.